Ile inaweza kaongeleka. Yaani anayeongea na damu ya hedhi hana utofauti na mtu alienda kaburini akaongea na mtu aliyekufa. Anamsikiliza ila kumjibu ndo hawezi. Kwa kile kitu unachohitaji kitafanyika kwa wakati unaotaka wewe. Umeelewa? Lakini unapoogea unakuwa unajifunga wewe. Madhara ya mtu aliyeogea hedhi au ameandika kwenye karatasi, anakuwa ni mtu wa kuachwa kila mara kwa mara na anakuwa anakosa amani ndani ya ndoa. Mwanamke ambaye yuko katika siku zake, wenzetu, mwanamke anapokuwa katika siku zake wanaweka mipaka hadi ya kukutana na mwanamume wake. Yaani unakuta hata muda mwingine wanabadilisha hadi vyumba. Ni kwa sababu gani? Ulinzi kwa mmeo na ulinzi kwako wewe pia. Mwanamke anapokuwa katika hedhi hapaswi kujiangalia kwenye kioo usiku, kwa sababu unakaribisha zile roho zinazosimama. Mwanamke ukitaka kujua hedhi ni mbaya, jiangalie kwenye kioo usiku, alafu angalie muda unaofuata, utachelewa, hutopata siku. Kama alikuwa ni mtu amepata, ni muda wake wa hatari, anatafuta mtoto, hawezi kupata. Itakuwa ni dalili tu, lakini hapati. Kwa anaweza kaa ni mtu wa kutafuta ujauzito, lakini hapati miaka yote. Anapata kweli na mume wake pale, akijiangalia kwenye kioo anaiharibu. Hedhi inapokuja inakuwa inachelewa, anapata dalili zote, anahisi kichefuchefu, lakini mwisho wa siku anakaa hadi wiki 2 ndio anakuja kupata siku. Na inapokuja inakuja damu nyingi afu nyepesi. Umeelewa? Hedhi, mwanamke anapokuwa katika siku zake, anapokuwa katika siku zake, hapaswi kupiga magoti kusali. Hairuhusiwi hata wewe kujiombea mwenyewe, hairuhusiwi.
Oh.
Kwa sababu anapotoka pale lazima aote anashiriki tendo la ndoa, kwa sababu anakaribisha waume wa kiroho ndani yake. Huyu mwanamke lazima atakuwa ni mtu wa kwanza kuleta makelele ndani ya ndoa na atafungia riziki familia yake.
Oh.
Umeelewa? Mwanamke unapokuwa